Karibu tena kwenye channel yangu ya Swahili Natural, na leo nataka kushare na nyinyi jinsi ambavyo natengeneza hina yangu kwa ajili ya nywele. Mahitaji ni hina, chai ya rangi, kahawa, majani ya rosemary, juice ya limao, apple cider vinegar, rose water na tui la nazi. Na pia ukipenda unaweza kuweka na essential oil yoyote. Kwanza kabisa chemsha chai yako, na mimi mchanganyiko huu nachanganya chai, majani ya rosemary na kahawa kwa sababu vyote hivi vitatu vinasaidia kufanya nywele ziwe dark, na pia katika hina vinasaidia kutoa ile rangi ifanye iwe dark zaidi. Pia zinaongeza nuru kwenye nywele na kufanya nywele ziwe laini. Ukishachemsha chai yako na kuiacha baada ya muda ikolee, chuja, halafu iache ipoe kidogo. Tutaita tu mchanganyiko huu chai moja kwa moja. Kabla sasa tujaingia kwenye kutengeneza hina yetu, nataka tupitie kidogo faida za hina kwenye nywele. Sawa. Hina kwanza, inafanya nywele ziwe na mng'aro zaidi na ina condition nywele zako. Inazifanya ziwe imara zaidi, inazifanya ziwe na afya zaidi. Pia kama una damage yoyote kutokana na kemikali, inasaidia kuziimarisha na kuzirudishia afya yake, na pia inasaidia kupunguza nywele kushrink. Hakikisha bakuli lako sio la chuma, na pia hata kijiko utakachochanganyia sio cha chuma, kwa sababu hina ina tabia ya kuabsorb metals zilizoko kwenye vyombo vya chuma. Kwa hiyo ukishaweka hina yako ya kutosha, na hakikisha hina yako imesagwa vizuri sana. Hina hii nilotumia mimi katika kipindi hiki ilikuwa haijasagwa vizuri sana, ilinichukua muda mrefu sana kutoa kwenye nywele. Kuhakikisha ni unga mwepesi kabisa. Weka chai yako kiasi kidogo kidogo na anza kuchanganya, na nilitumia mwiko. Baada ya kuweka chai na kuchanganya kidogo, chukua juisi ya ndimu 2 au 3 au 1, vyovyote vile, na kisha uchanganye pia kwenye mchanganyiko wako wa hina. Kama nilivyosema, hina inahitaji msaada kwa ajili ya kutoa ile rangi yake, na juisi ya ndimu inasaidia sana kwenye kuisaidia kutoa rangi. Kitu kingine ambacho kinasaidia hina kutoa rangi ni apple cider vinegar. Na kama mnavyojua apple cider vinegar tunatumia kwenye nywele zetu kwa sababu pia inasaidia kulainisha nywele zetu. Kwa hiyo weka kiasi kidogo tu, mimi sikuwa na vipimo maalum, pima kwa macho yako na uangalie ili mchanganyiko usiwe mwepesi sana. Cha tatu ambacho naweka kwenye hina yangu ni tui la nazi. Sasa tui la nazi linasaidia kuleta unyevu kwenye nywele, lina condition na kuzifanya ziwe laini. Kama wewe mvivu kama mimi, basi tumia tu nazi ya Azam. Na mimi kwenye mchanganyiko huu nilitumia pakiti 2. Endelea kuchanganya hina yako kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi vinachanganyika vizuri kwa kutumia mwiko wako. Kitu kingine ambacho niliongeza kwa ajili ya kuleta unyevu zaidi, kwa sababu hina ina tabia kufanya nywele ziwe kavu, ni rose water. Na rose water ni maji ya waridi kwa wale ambao labda hamjui. Na maji haya unaweza kuyapata ukienda supermarket kwenye section ya baking utayapata. Kama chupa hii nadhani ni shilingi 2000 na kitu tu. Baada ya hapo niliweka na essential oil yangu, ingawa sio lazima. Ukitaka unaweza ukaweka yoyote tu ambayo inafaa kwa nywele. Basi baada ya hapa nilimalizia kuchanganya hina yangu na kisha nikaiweka kwenye mfuko wa plastic. Unaweza pia ukafunga cling film, na nia ni kwamba kuondoa hewa yote ili kuiacha hina iprocess vizuri bila oxygen kuwepo nyingi, kwa sababu vinginevyo baada ya hapo ina oxidize na ile rangi hutoiona tena. Basi naomba ukae chonjo mpaka nitakapopost video nyingine ya kuonyesha jinsi ambavyo napaka hina kwenye nywele zangu. Asanteni, until next time, bye.